La magari la NTSA limerejelea jukumu lake la kufunga vyuo vya kujifunza uendeshaji wa magari ambavyo havijatekeleza masharti ya NTSA ya kujiandikisha upya. NTSA imeelekeza zaidi ya vyuo 500 kujisajili tena ili vipewe leseni mpya. Tupate taarifa hiyo.
Shule za uendeshaji magari ambazo hazitaweza kufuata sheria zilizowekwa na shirika la NTSA zitafungwa. Shirika hilo limeweka sheria mpya na limehimiza shule zote za udereva kujisajili upya ili kupewa leseni mpya. Sheria zilizowekwa na NTSA na kuhakikisha shule hizo zimeweka miundombinu inayohitajika na wafanyikazi wao wahitimu sifa zinazostahili. Kati ya sheria za shirika hilo ni pamoja na kutuma baadhi ya wafanyikazi wao kwenye vyuo vya udereva mbalimbali kuhakikisha hawajakiuka sheria zilizowekwa ndiposa wapewe leseni na kuwaruhusu kuendelea na operesheni yao ya kufunza. Vyuo vya udereva vinahitajika kuwa na sehemu za kusubiri, ofisi za usimamizi, vyumba vya kujisaidia na madarasa ya nadharia ambayo yataweza kuchukua angalau wanafunzi wanne wanaokaa angalau mita 1, ubao wa mfano wa jiji la mabango yaliyoidhinishwa na shirika la NTSA. Walimu wa vyuo hivyo watahitajika kuhitimu angalau alama ya D ondoa katika mitihani yao ya shule ya upili. Shule hizo zitahitajika kutuma ripoti zao kwa shirika la NTSA mwisho wa mwezi wa kwanza kila mwaka. Hatua hii inajiri baada ya ombi lililowasilishwa mahakamani na chama cha shule za udereva nchini KDSA kutaka NTSA isitekeleze sheria hizo mpya. Ombi hili la KDSA ni jaribio la pili katika kipindi cha miaka 5. KDSA linadai kuwa lina wanachama 700 wanaolipwa na wengi wao watafungiwa ikiwa sheria zitalazimishwa. Mariana Muthini, Look Up TV, Nairobi.